Na mwenyekiti wa chama cha KANU aliye pia seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amesema ni muhimu kwa taifa hili kusonga mbele badala ya mikwaruzano ya siasa ambayo inaendelea kushuhudiwa humu nchini. Kiongozi huyo aliyesema hayo alipojumuika na waombolezaji wengine kijijini Kipsang, eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu, kwenye mazishi ya Jane Tongoi Tarus ambaye alikuwa mama mkwe wa mbunge wa zamani wa Eldoret Kaskazini Reuben Chesire.
We are all one people.
Zaburi ya Kristo leo mlioyapokea kwetu,
Reverend Koske ataendelea na Kiswahili nikiendelea. Kalyet.
kwa sababu pia alikuja mwaka wa
Mut. Kokimi ak murenik alak cheki
watu 15 kuota.
kosom kong'et agenge.
Niongoze.
Tuliamua kwamba sisi kama wanachama cha KANU tutaunga Uhuru Kenyatta kwa kiti chake cha rais, na tuliunga tarehe 8 mwezi ya 8. Wengine wakaenda kotini, ikafanyika vile ilifanyika kotini, lakini tukaamini because we are law abiding people, na tukasema tuna respect. Wakasema itakuwa tarehe ngapi? 17. Tena maneno ikatokea, lakini sasa wamesema ni tarehe 26. Na tumesema na tunasema na tunasimama hapa tukisema sisi tutaunga Uhuru Kenyatta mpaka mwisho. We need to move on, and we need to move on as a united country.
Ndio tumesema tunataka kupitisha sheria katika bunge letu ambayo tutafanya kura na tupeleke form vile tulikuwa tunapeleka zamani wakati ya KANU. Mimi ya area hii, mimi ndio nitakuwa chief agent wa president katika Soy constituency. Kura ikimalizika, mimi nashika form, kama nitaenda na matatu, kama nitaenda na mguu, nitafikisha Bomas physically. Ndio wale wanangojea ile mtandao wangojee na tufikishe physical forms, ili safari hii tena yeyote ambaye atashinda urais kwa siku zijazo tusije tena ukaibiwa ushindi wako kwa sababu ya karatasi na hali umeshinda kura nyingi.
Hii sheria ambaye inakuja bungeni, vile Caleb amesema, tutapitisha, na vile tumeelezwa kule juzi Supreme Court, majority ndio inaamua. Hata Supreme Court majority iliamua. Ikifika bunge majority itaamua. Ikifika wananchi ni majority itaamua. Kwa hivyo kila kitu ni nini? Majority. Ama namna gani wananchi?
Na mtazamaji, baada ya wito huo wa seneta wa Baringo Bwana Gideon Moi, basi